Rasilimali zetu za asili zimeuzwa, watu hatuna nchi, tumebakia tutavaa viroba tu. Rais Samia anamwambia, mimi mwananchi wa kawaida, Rais Samia anamwambia kwa kweli tunataka tume huru, katiba mpya, miswada mibovu mibovu ya katiba iliyopelekwa ya rasimu ya uchaguzi iliyopelekwa bungeni iondolewe haraka. Wanawake tunaokota makopo, just imagine, tunaokota makopo. Kipato ni shilingi 2000 kwa siku. Watoto wataendaje shule? Watoto wataendaje shule? Bamia 500, 500, watoto wataendaje shule? Kwa kweli tumechoka.
Sawa sawa.
Tumechoka.
Naam, ni moja ya mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Nipo na mzee hapa. Naona uko hai hai.
Hai hai. Kwa jina naitwa Mayunga Kadusha, mwenyekiti mstaafu wa serikali ya mtaa. Hadi tupo hapo tunapigania haki za Watanzania.
Na moja ya haki ambayo unatamani sana kuipigania na kuona kwamba inakwenda kurekebishwa ni haki ipi hiyo ambayo unaitaka?
Naongelea haki ya afya, huduma ya afya ni kero, kujifungua mama 300,000. Sisi Chadema tunasema kujifungua ni zawadi ya Mtanzania. Na ya pili, wakina mama mikopo saizi imewafanya wajiunga na kausha damu. Imewapelekea ugumu wa maisha, umewapeleka katika kausha damu.
Na unadhani kwamba maandamano haya yanaweza kwenda kutatua kero mbalimbali ambazo miongoni mwa wamezungumzia swala la mikopo ya wakina mama wanakaushwa damu kweli kweli. Unaona kwamba maandamano haya yanaweza kaleta tija?
Unaongea na mtu ambaye kiongozi kamanda kutoka muda mrefu. Maana yake hivi, demonstration duniani inaenda kumgusa rais, inamgusa waziri mkuu, inamgusa wananchi, inawagusa bodaboda, inawagusa wakina mama. Naongelea afya mbovu, nikiongelea umeme ni mgao wa umeme. Napoongelea nauli juu, mwananchi atasoma kuhusu nauli. Kwa demonstration ni chanzo cha kufungua njia. Tuliandamana 92, tukaandamana 95 hadi uchaguzi ukawa huru kidogo. Na tunasema viongozi ambao walipita 2019 tunawapa taarifa, Chadema tunakuja.
Sawa sawa, nikushukuru sana.
Asante.
Naam, mtazamaji wa Jehova Jireh TV, ikiwa mwaka 1995 ndo tulianza mfumo wa vyama vingi. Sasa hapa nipo na mwanaharakati wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Bwana, kuanzia mwaka 1995 unasema bado ilikuwepo tija ya mfumo wa vyama vingi?
Tuko kwenye mfumo wa vyama vingi, na hapa ndo tunataka kuonyesha Umoja wa Mataifa kwamba wanaweza kusimamie demokrasia ndani ya nchi ya Tanzania. Mimi kama mwenezi, jina langu ni Joseph Odo Mlimo. Leo sukari juu, barabara hazipitiki, hawana watawala, wanashindwa kuwasimamia wananchi, wanawadharau wananchi. Sasa tumeona ni bora tuungane na Mheshimiwa Mbowe kwenda kuwashtaki sasa watawala kwenye Umoja wa Mataifa. Hapa niko tayari.
Na maandamano haya sasa yanaanzia hapa mpaka wapi?
Maandamano haya yanaanzia hapa mpaka UN. Hapa hakuna kulala, mguu kwa mguu mpaka kieleweke. Peoples! Peoples! Na nyie waandishi wa habari, naomba mfikishe taarifa. Tunaomba kwanza watawala warudi mitaani, waangalie mifumuko ya bei, wasiangalie kupanda ndege tu, wasiangalie upotoshaji wa Makonda anapotosha. Tunaomba waangalie mfumuko, kina mama wanateseka, watoto wanateseka, daladala bei kubwa, sukari bei kubwa, mafuta bei kubwa, hakuna kulala mpaka kieleweke.
Nikushukuru sana.
Asante sana na Mungu awabariki sana.
Amina. Na bado nipo hapa na mwanachama mwingine wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Salvator Lisege, nilikuwa mgombea ubunge jimbo la Kilosa. Kwa hiyo nimeamka jana, nimeanza safari usiku, nimekuja hapa kwenye maandamano.
Sawa.
Lakini nimekuja na mambo mawili makubwa. Kwanza, tunahitaji ile miswada mitatu kandamizi iliyopelekwa bungeni itolewe mara moja. Kwa sababu mimi ninachojua, ningelikuwa mbunge leo, asingelipita huyo anaitwa si Palamagamba nani, asingelipita.
Palamagamba Kabudi.
Lakini kwa sababu waliamua kufanya fitina nikashindwa ule uchaguzi, wakampisha bila kupingwa. Walifanya mambo mabaya, wakafuta majina, wakaharibu kila kitu. Lakini ninachosema, maisha yamekuwa magumu kwa Watanzania. Hivi ninavyokueleza, kwenye jimbo langu la Kilosa, kata ya Kimamba, wananchi wanalia na mikopo ya kausha damu. Anapewa shilingi 10,000, arudishe shilingi 10,000 kwenye mwezi, na akichelewa anapigwa penalty ya hiyo 10,000 nyingine, inakuwa 20,000. Maisha ni magumu kwa Watanzania. Na mimi namwambia rais, yeye ndio comforter in chief, ndio mfariji mkuu, aseme kauli juu ya wananchi hawa. Ninafahamu walisitisha mikopo ya halmashauri, walisitisha, Lakini waone njia sahihi ya kurudisha ile mikopo wawapelekee wananchi wa Kilosa pale. Lakini haitoshi, nimekuja kuandamana kuwakilisha na kumwambia Mama Samia. Mama Samia ameingia madarakani, bado Kilosa tuna migogoro ya ardhi. Na hapa niseme vizuri, wananchi wasikie. Miaka ya nyuma, kuanzia mwaka 2015 kurudi nyuma, tulikuwa na migogoro ya wakulima na wafugaji. Hivi sasa ipo, lakini imepungua kidogo. Mgogoro uliopo sasa, wananchi wa Kilosa wamekuwa watumwa, hawana maeneo ya kulima. Mashamba yote yamechukuliwa na mabwanyenye na wawekezaji wakubwa. Hivi ninavyokuambia, Rais marehemu Magufuli alifuta mashamba 49. Mama Samia amefuta mashamba 11 yenye jumla ya hekari 24,119. Mpaka ninavyosema na nyinyi wananchi wa Kilosa, yale mashamba hawajayapata.
Maandamano haya ukiwa kama ulishagombea ubunge Kilosa, unadhani kwamba yanakwenda kuleta tija?
Sana sana? Na hii ndio njia pekee ya wananchi kutoa hisia zao kwa rais ili aweze kuwasikiliza. Na mimi niwaambie wananchi wa Tanzania na niwaambie wananchi wa Kilosa, nimekuja kujifunza namna ya kufanya maandamano. Nikirudi Kilosa, ninakwenda kuandaa maandamano kwenye jimbo langu la Kilosa kupigania haki za wana Kilosa.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Ulisema unaitwa nani?
Naitwa Salvatore Sege, mbunge wa wananchi jimbo la Kilosa.
Naam, mtazamaji wa Jehova Jireh TV, umesikia kile ambacho amezungumza wanachama chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kuhusiana na maandamano haya yanatoka hapa Mbezi mpaka kuelekea UN. Nikiripoti kutoka hapa Mbezi, kituo cha mabasi ya Mbezi ya Msigani, mimi ni Geoffrey Moses Kalundu.